Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Ndoto TV? Hii ni exclusive na leo nipo maeneo ya MJ Record na nimekutana na wasanii wengi, lakini na issue moja ambayo imetuleta zaidi ni kuhusiana na msanii Van Star ambaye unaweza ukamuona pembeni yangu ambaye ameachia bonge la dude. Bwana Van Star, shwari?
Fresh kabisa.
Mzuka kabisa.
Mzuka mzuka zi.
Babu, unaona kwanza vitu vyako ulivyotupia vyenyewe sio mchezo.
Amna classic fulani hivi, sio mbaya.
Yeah.
Standard tu, unajua.
Yeah.
Yeah.
Bwana, hivi karibuni tumekuwa na taarifa kwamba umeachia ngoma mpya na umefanya na legend pia, mwanadada au mwanamama Saida Kaloli, na wasanii wengi sana tumeona baadhi pia walijaribu kufanya naye. Saida alipotea kwa muda mrefu. Kwa nini ulichagua haswa Saida na sio wasanii wengine ambao wana trendi kwa sasa hivi?
Kwanza mimi niliona kwamba Saida ana kitu cha utofauti na wasanii wengi ambao waliomo ndani ya industry, au sio? Kwa sababu wanaweza wakawa wengi na mimi mwenyewe nikawemo, afu mwisho wa siku mimi hapa nataka nini? Changes, yani nataka mziki fulani mzuri. Isitoshe kama Saida mwenyewe anafanya mziki mzuri, mziki wa kiutofauti, wa kiutamaduni na nini, mimi ninapenda. Ndio maana hata mwisho wa siku mwenyewe nilipenda pia aje kuvibe kwenye mziki wangu mimi, au sio bana? Ndio maana mwenyewe alivyofanya kimekuwa ni kitu kizuri.
Tuongelee ngoma yako ambayo umeitoa kwa sasa hivi. Nini haswa ambacho ulichokiongelea kule ndani ukiwa unawaeleza wasikilizaji na watazamaji wa Ndoto TV?
Yani mimi nilichokiongelea ni namna tu ya kurahisisha mahusiano au mapenzi. Yani usiyafanye mahusiano yako yawe magumu sana. Unajua zile yani labda in case labda kama kumlimit sana mwenzi wako bana, sijui unajua yani tengeneza tu yani inabidi iwe kama maji, ukiyaweka kwenye chupa yawe chupa, ukiyaweka kwenye kikombe yawe kikombe, yani to flow tu. Ndio maana ya easy.
Okay.
Yeah man.
Na hii ngoma umeandika mwenyewe lakini?
Yeah, hii ngoma nimeandika mwenyewe kila kitu, melody nini.
Na maeneo ya Saida yale
Maeneo
alipoimba Saida.
Naye pia ameandika yeye kama yeye na melody zake yeye kama yeye. Alafu isitoshe hii hapa ngoma mimi niliiandika mwaka 2015 na nikairekodi mwaka 2015 huo huo, ila Saida yeye alikuja kufanya mwaka 2017. Kwa hiyo tulifanya kwanza kitu tukakiacha kwanza pale katikati, tukawa tunakisikiliza na nini na nini na nini, maana mwisho wa siku tulitaka sisi value tu kwenye mziki wetu. Alafu na kwenye huo mziki hakuna sauti ya Saida tu, na kuna gita ambaye pia alilipiga Norman. Ni kitu kizuri pia, ni value kwenye mziki wangu mimi.
Yeah.
Kuna hizo sauti za Saida na kuna sauti yangu mimi, kuna hiyo biti ambayo ameifanya Marco Chali, mixing, yani kila kitu mpaka mastering. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni samani tu ambayo tumeiwekeza kwenye huo mziki, afu mwisho wa siku huo mziki uwafikie watu kwa wakati sahihi ambao ndo wakati huu hapa.
Kwa hiyo hii ngoma mliiacha kwa takriban miaka kama mitano hivi.
Mitano Eh.
Na vipi hamkuwa mnahofia kwamba pengine inaweza ikawa unajua muziki unakuwa sana, hamkuhofia kwamba inaweza isiendane na mahadhi ya sasa hivi ama kasi iliyopo katika muziki kwa sasa?
Hapana, kwa sababu hata sisi pia uwaga tunajitahidi kufanya vitu ambavyo vinaishi. Yaani bora ufanye kitu pendwa kuliko kufanya kitu unachokipenda wewe. Kitu unachokipenda wewe ni kwa vision yako wewe ujue. Alafu vision yako wewe haina ukubwa, yani haina wigo mkubwa sana. Sawa, unaweza kuwa na engo zako wewe, ila ukifanya kitu pendwa ni kitu kitapendwa tu. Ni sawa na nyimbo za mababu zetu kama akina Remi, akina Mzee Ngurumo, akina TX, akina nani. Ni mziki ambao hauwezi kuchuja, hauwezi kuchoka, hauwezi yani hivyo.
Vipi mtaani baada ya kutoa ngoma, unaonaje mapokezi? Ni yale ambayo ulikuwa ukiyategemea?
Of course, Isitoshe kwanza ngoma yenyewe bado mbichi, yani bado ndio kwanza, ila mwenyewe pia nimependa watu wameipokea vizuri audio
Na video Na video tutegemee lini?
vizuri. Video itakuja baada ya wiki moja, ina maana tayari hapa katikati kuna mipango yetu, budget na nini na vitu kama hivi hapo tunajaribu kuseti, ila baada ya wiki video itakuwa tayari na itawafikia watu.
Kwa tutegemee video hivi karibuni baada ya wiki moja.
Yeah.
Okay, na tukirudi kwenye uongozi wako, ni tangu lini umeanza kuwa chini ya MJ?
Mimi nimekutana na MJ tangu mwaka 2013. Kwenye Epic Open Mic Show nilikuwa mshiriki na nilishinda pia, ninamshukuru Mungu. Kuanzia mwaka 2013 ndo nilikutana na familia ya MJ. Ndipo tukaanzia hapo maisha yetu mpaka kufikia hapo tulipofika. Kuachana na experience na vingi tulivyopitia pale katikati na nini hivyo ni lazima. Yeah.
Unaonaje mziki wa Bongo sasa hivi?
Yeah, of course mziki wa Bongo umechange, una changamoto nyingi, una mambo mengi. Of course watu wana invest, watu wanapata. Yani yeah, mimi mwenyewe kweli nimeona tayari tunafika zile level ambazo wengi walikuwa wanajaribu kuziona au kuzifikiria. Yeah, of course inatia moyo.
Okay.
Yeah, man.
Na tangu haswa umeingia MJ, umesema unakaribia miaka kujuana na MJ
hivi 8 9 fulani.
Lakini kuanza rasmi kufanya kazi na kutambulishwa kwenye lebo
ndio mwaka huu hapa sasa, mwaka 2019.
Okay. Na hii style unayofanya ni inaitwa?
Hii ni dancehall.
Dancehall. Kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakidai kwamba hip hop haiuzi ama hip hop ni ngumu kupata shows na kuingiza mkwanja kama watu wengi wanavyodai. Kwa upande wako unaonaje kwa Tanzania hip hop ni kweli kwamba ni ngumu kupata mafanikio?
Sasa bado sija, ila kwa mimi labda kwa maono yangu mimi ni namna tu ya msanii mwenyewe anavyojimarket. Mbona wenzetu Kenya, Uganda, wapi kuna wana hip hop wakubwa tu hapo, akina GNL Zamba, watu ambao wanafanya hip hop, akina Navio, au sio? Ni watu wakubwa ambao pia tumekuwa na tumekuwa inspiration nao, unajua bana, wanafanya vitu. So ni wewe, yani ni wewe tu jinsi unavyojimarket, au sio bwana? Hivyo tu yani ina uwezekano, afu hayo mengine ni maneno na ni misemo tu ambayo ipo tu always. Kwa hiyo ukiifuatilisha mwisho wa siku utashindwa hata wewe mwenyewe kufanya yako na nini hivyo.
Okay. Na kwenye mziki kwa sasa hivi wa Bongo Flava kumekuwa na watu wakilalamika sana, wengine wanaamini kwamba kuna watu wanatumia ushirikina, kuna watu wanaamini kwamba fulani kaniroga ndio maana mimi sifanikiwi. Vipi ukiwa unaingia rasmi sasa katika mchezo ama uwanja wa Bongo Flava, unaamini hivi vitu vipo?
Da, hizo story mimi huwaga nazisikia tu, lakini bado sijawahi kuzipa nafasi sana. Siamini kwa sababu sijawahi kuprove labda kumuona mtu akimloga fulani au akiwanga eti, kwa sababu maana mimi naona mwisho wa siku hauwezi kumloga chali akupigie beat nzuri na nini eti goma mrekodi lienda filiwe hit, au hauwezi kuiloga mic ile pale kwamba mimi nikienda pale tena nini. Mwisho wa siku uchawi ni melody tukali, wewe mwenyewe feelings zako ziwe kali na nini hivyo, fanya kitu kizuri, mziki mzuri, afu watu waupokee vizuri hivyo, yani ndio uchawi yani. Hamna uchawi mwingine zaidi ya hapo. Huwezi kumloga mshabiki ambaye hata humjui yupo wapi huko, mtu ana mashida yake na nini, mtu amejichanga na nini eti aje katika show. Ni wewe tu, yani ni namna ya kumprove na kumfanya trust, afu mwisho wa siku umfanyie kitu kizuri, yeye mwenyewe lazima atarudisha tu. Unajua zile ipo hivyo yani.
Ukiwa umeingia sasa, umetambulisha ngoma mpya na Watanzania wamekuona ama wamekusikia, lakini vile vile wengine wana hamu ya kukuona na nini, na umewaahidi video yako inakuja hivi karibuni. Una nini cha kuambia wasikilizaji, mashabiki, watazamaji wote ambao wanakufuatilia?
Tanzania, mimi Van Star natokea Shaitown Shinyanga, au sio bwana? Mwanzo ndio huu hapo Easy featuring Saida Karoli. Cha kuwashauri mimi nilikuwa naomba tu watembelee kwenye blog zangu kama YouTube kule natumia Van Star, Watakutana na mzigo kule upo Audiomack, sehemu zote ambazo zinahakikisha kwamba zina supply kazi yoyote nzuri ya msanii yoyote, na mimi pia nimo. Kwa hiyo watembelee tu, wasikilize, wasisahau pia kusubscribe. Sorry, ni vitu ambavyo yeah, yeah man, hivyo tu.
Ya bwana, niko na Van Star anakuambia mziki mzuri ndio ambao unafuata, na yeye anachoamini zaidi ni kwenye kufanya mziki mzuri. Mimi naitwa Elijah Kitomari, unatazama Ndoto TV. Usahau kusubscribe hapo chini. Asante.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye chaneli yetu ya YouTube Ndoto TV, na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.